Eneo hili la Magharibi, kutokana na kwamba sasa kutiwa saini kwa mswada huu wa kifedha wa mwaka 2018 kutakuwa kunahusisha kuongezwa kwa zile ada ambazo zinatozwa mwananchi wa kawaida. Lakini tutakuwa nazungumza naye gavana muda mfupi ili aweze kutufahamisha mengi zaidi. Na baadhi ya vitu ambavyo labda kifedha vimeweza kuongezwa ni labda ikiwa wewe ni mwendeshaji wa tuktuk, sasa basi kwa siku moja itakuwa inakugharimu shilingi 40 ambazo utakuwa unailipa serikali ya kaunti, na pia ikiwa una kibanda pia itakuwa inaruhusiwa kulipia shilingi 500 kila mwisho wa mwezi. Na kando na hayo pia kutakuwa na nyongezo zingine za kifedha ambazo zinatokana na kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega inajaribu kuongeza kiasi cha fedha ambacho inahitaji labda kuweza kutekeleza yale majukumu. Na sitoandikia mate ili hali wino upo gavana, karibu kwenye KTN News leo mashinani, na labda umeweza kutia saini ule mswada. Je, unatarajia wakazi wataweza kupokea vipi kutokana na kwamba labda kuna nyongezo kidogo?
Sasa asante sana, lakini kwanza nataka niwashukuru wale member of County Assembly wangu ambao wamepitisha hii mswada ya finance bill ya mwaka huu ambao mimi tayari nimeweka sahihi leo, siku ya leo, na kulingana na hiyo finance bill sisi kama county itatuwezesha project yetu, project ya kupata pesa hizo karibu shilingi milioni 800, na hiyo inatokana katika ile mambo ambayo tumepanga kutoa hizo pesa kulingana na katiba yetu. Inataka tupate pesa ya rates katika hii county na pia kutoka kwa ile service tunapeana kwa wananchi kwa mambo ya maji, mambo ya health na kadhalika. Na hakuna ile pesa ambayo tumeongeza kwa sababu tumeonelea kwamba shida yetu ilikuwa hatuna capacity ya kuleta pesa pamoja, lakini tumeweka mkakati wakati huu kuona kwamba ile pesa ambayo tumepanga tupate hiyo pesa ndio itusaidie kwa mambo yetu ya maendeleo na mambo yetu ya kulinda wananchi wetu. Tisho tunayo kabisa na ile pesa ambayo inatoka kwa national government au ile inatoka kwa treasury, kwa sababu tumepata shida miaka hii yote, pesa hiyo haiji vile inatakikana. Sasa hivi kuanzia Julai mpaka wakati huu tumepata shilingi milioni 500 peke yake. Na unajua shilingi milioni 500 kwa kaunti kubwa kama Kakamega haitusaidia sisi. Hiyo pesa tunatumia kwa mambo ya mishahara peke yake, mambo ya maendeleo imefifia, inalala.
Na labda mkazi wa kawaida, labda ule jamaa anaendesha tuktuk, sasa inamfaa alipe shilingi 40 kwa siku, na pia tunaona gharama ya maisha imeenda juu, manake mafuta yamekwenda juu, nyongezo ya ada ya serikali kuu pia. Labda unadhani mwananchi wa kawaida ataweza kufinyika zaidi?
Unajua ya kwamba hata mtu wa tuktuk anataka barabara mzuri, na hiyo barabara kuwa mzuri mpaka tupate pesa kutoka mahali fulani. Ndio kwa sababu sisi tunasema watu wa tuktuk watoe shilingi 40, watu wa pikipiki watoe shilingi 30, na hii itawasaidia. Unaona wewe mwenyewe ukiangalia tuna mabarabara mzuri, kwa sababu wakiwa na barabara mzuri pia maintenance ya pikipiki zao itakuwa chini na watafanya profit itakuwa juu. Barabara ikiwa mbaya, basi tena maintenance yao itakuwa juu na hawatapata profit ambayo ya kutosha.
Na baadhi wanasema kwamba wamekuwa wanalipa ushuru wa kaunti, lakini labda kuna zile nafasi ambapo pesa hazijakuwa zinafikia serikali ya kaunti, kuna watu wanazifuja. Labda pia mmeweka mbinu za kuhakikisha kwamba zile fedha zote mnazipata.
Ya, hiyo ndio shida tunayo kabisa. Hiyo ndio shida kubwa tumekuwa nayo kwa hii miaka 6 iliyopita, na tumeweka mikakati wakati huu. Unakumbuka hapo tulianzisha mambo ya cashless ambayo imeleta tatizo, lakini tunarekebisha hayo kuona ya kwamba tuna cashless, hakuna mtu anashika pesa yoyote, ndio tuone ya kwamba hii mipango ambayo tunayo kupata shilingi milioni 800 inapatikana, na hiyo milioni 800 ikapatikana, basi huduma wetu kwa wananchi itaenda juu.
Na labda bwana gavana, kabla nikuruhusu uende, nimesoma na nimepitia ule mkataba unasema sasa, kwa mfano kupata ile huduma ya ambulensi sasa inamfaa mgonjwa kulipia zaidi, na tunaona kwamba hata wengine hawawezi kumiliki ama kulipia ile ambulance.
Lakini ambulance nimesema iwe bure. Ambulance nilisema hiyo serikali italipa Na kama wewe unataka huduma wa ambulance katika kaunti hii, mpaka hiyo itakuwa bure. Sijui wewe umesomea wapi hayo mambo. Hiyo ambulance ni bure. Lakini kabla uende, nataka nitumie nafasi hii kualika watu wote katika Mashujaa. Mashujaa Day tarehe 20 Oktoba itakuwa hapa Kakamega. Nataka wananchi wote waje kwa wingi, wakaribishe rais wetu ambaye atakuwa hapa, ndiye atakuwa mgeni wa maalum katika hiyo sherehe. Na ya pili, nataka pia nialike katika, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa Lake Region Economic Bloc, tuna ile investment conference huko Bomet kutoka tarehe 23 mpaka 26. Nataka tena nialike kwa niaba ya wenzangu 13, nialike wananchi waje kwa wingi kule Bomet muone yale ambayo tumepanga katika Lake Region Economic Bloc.
Asante sana. Huyu amekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega akizungumzia tu kwa undani. Ameweza kutia saini ule mswada wa kifedha wa mwaka 2018 licha ya kwamba anakubali ama anakiri kwamba kutakuwa na nyongezo ya ada, ambapo sasa mwendesha pikipiki atakuwa analipa shilingi 30 kwa siku, pia mwendesha tuktuk atakuwa analipa shilingi 40. Ni baadhi tu ya nyongezo ambazo zitakuwa zinawakumba wakazi wa eneo la magharibi. Lakini Lofty, inapohitimisha, usisahau kwamba ameweza kusema sherehe za mashujaa za mwaka 2018 zitakuwa zinafanyika katika kaunti ya Kakamega. Lofty.
Asante sana mwenzangu Willy Lusige kwa taarifa hiyo ambayo tumeona kaunti nyingi, tumeona Kiambu, tumeona Kajiado, tumeona Machakos ambapo sheria hii ya fedha inaambatana sana na ushuru na kodi. Wengine wakatozwa kodi hata kwa kuku unapomchinja ama mtu wako unapokuja kumzika, lakini baadaye tunaona zinafifia. Hatujui hapa Kakamega itakuwa namna gani, tutasubiri.